Kweli kweli, hii nyundo pastor ameongea pale pale, mbona Aneti hayupo? Lifarisayo. Farisayo anasema, hey, nakwambia yani hapa kuna baba ameongea mahusiano, najua kabisa alikuwa anamsema mtu fulani. Do you understand? Ufarisayo. Ufarisayo mara zote unajihesabia haki. Amini mtakatifu. Yesu akaanza kuongea na Farisayo. Sikiliza Farisayo. Akatoa habari ya namna ambavyo mtu mmoja aliwasamee watu madeni yao. Mmoja alikuwa na deni kubwa, mwingine alikuwa na deni dogo. Sasa akamuuliza, je, ni nani atampenda zaidi? Anasema yule aliyesamehewa deni kubwa angempenda zaidi yule bwana wake. Kuna mtu ananielewa? Yesu akawa anaongea. Sasa sikiliza Simon, huyu dada ni kahaba. Toka amekuja hapa ananifuta miguu yangu kwa nini? Sasa ndakuonesha tafsiri yake ni nini. Tafsiri yake ni mapenzi kwa Mungu. Tukija mbele za Mungu tunakujaje? Tumesimama au tumeinama? Kuna watu wakija wanasema, unajua sisi ni watakatifu sana, fulani yule ni mwenye dhambi, baba akihubiri tu hapa lazima fulani akatubu. Kuna mtu umewahi kusikia wakiwa wanahubiri anasema, sema baba, ongea wapashe. Moja ya kitu sikipendi kanisani ni hicho. Sasa usikia anasema baba waambie hao, waambie hao. Na baadhi ya pastors utakuta ndo wanakoleza. Sasa ngoja nishushe nondo. Kumbe anayesema ni Farisayo. Ndo kama huyu Farisayo ambaye Yesu anamwona anasema no, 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 huyu ni Farisayo. That's why Mafarisayo walikuwa waponi. Kwa tafsiri rahisi Yesu anasema pamoja nimekuja kwenye nyumba yako, sitayageuza maisha yako, na yageuza maisha huyu mwanamke. Wewe ni Farisayo, unazini lakini watu hawajui. Unafanya mambo ya uongo, watu hawajui. Huyu mwanamke ni kwa sababu mnajua habari zake. Sasa ninachokifanya namsamehe huyu. Hakusema kwamba nimemsamehe Farisayo Simon. Anasema nimekusamehe wewe mwanamke. Na watu wote wakashtuka. Tunajua alivyokuwa nazini. Umesamehe uzinzi wake. Ameua ndoa za watu wengi huyu bwana. Unamsameheje kirahisi hivi? Unajua watu wengi wanapenda dhambi zisamehewe kwa uzito. Kuna dhambi lazima tuzitangaze kabla hazijasamehewa. Unanielewa ninachoongea? Huo ni ufarisayo. Ni ufarisayo. Kuna watu wanafikiri kwamba ukitaja makosa ya watu, hilo kanisa ndo takatifu sana. Ukiwaambia dhambi fulani ametenda dhambi hii fulani, anayetangaza mwenyewe ni mtenda dhambi. Anaowatangazia ni watenda dhambi wenzake. Alafu anayemtangaza ni mtenda dhambi ambaye dhambi yake imejulikana. Watu wengi wanatenda dhambi na dhambi zao hazijajulikana. Wengine ni wasengenyaji wakubwa, wengine ni waongo wakubwa, wengine ni matapeli wakubwa, wengine ni wazushi wakubwa, wengine ni waasherati, wengine ni wazinzi. Lakini wakija hapa wao ndo wameshika upanga wa kukata vichwa vya watu. Listen to me. Mara zote Mungu anapotaka kutembea na mtu, lazima ndani yake aondoe mazoea. Kila wakati neno la Mungu linapokuja, neno hili ni la kwangu. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka viweko ndani yako. Kwa mfano, kuna wakati mwingine anayehubiri ni baba yako, anayehubiri ni mjomba wako, ondoa mazoea. Anayehubiri ni mume wako, ondoa mazoea. Anayehubiri ni rafiki yako. Kuna watu unajua huyu ni shosti wangu bwana, tumekuwa naye toka muda. Kuna watu ambao pengine wananifahamu, nimesoma nao wengine chuo kikuu, wengine nimesoma nao Bible school, wengine ni marafiki zangu, tumekaa nao mtaani. Wakiniona wanasema, bwana we Daudi we, unaendeleaje bwana we? Lakini huyo ambaye anaitwa pastor, anaitwa Daudi, anawasaidia wengine, anawafungua wengine. Na ndio maana utakuta watu wengi wanakaa na matatizo, lakini mtu anayeweza kusaidia wanaye mazoea. Mume wako amebeba majibu yako, alafu unaenda kutafuta majibu kwa mtu mwingine. Baba yako amebeba majibu yako, unaenda kutafuta majibu kwa mwingine. Yule yule ambaye unamchukulia poa amebeba majibu yako. Yule yule ambaye unamwona wa kawaida, sometimes sasa labda ningekuta, yani mtumishi anatisha, alipoingia ameingia na mabodyguard, amesukuma kushoto, amesukuma kulia, alipoingia watu wote wamefanya hivi, basi yule mtumishi ningemsikiliza. Listen to me, watu wengi wamepitwa na vitu ambavyo Mungu alitaka awape kwa sababu ya mazoea.
Farisayo amekaa lenyewe linajaji, mwanamke huyu kahaba bwana, kahaba sana. Na ndio maana kuna watu ambao wanakuja makanisani tuliwaona waovyo. Baada ya miezi michache Mungu anaanza kuwatumia. Anasema, mbona kama anajidai anatupita, anajidai ameokoka, tunajua sana maisha yake. Anajidai ameokoka, ndio ameokoka. Yaani nakwambia pale mtaani tulikuwa tunajua maisha yake yote yalikuwa hapa. Yaani listen to me. Yesu anatumiaga vyombo hivyo hivyo ambavyo havifai. Yesu sio mwanadamu. Na ndio maana alikuja kwa wenye dhambi, hakuja kwa watakatifu. Every moment unapotaka Mungu apitishe nguvu zake kwako, takaswa kutoka kwenye mfumo wako wa maisha. Ondoa roho ya mazoea. Mara zote roho ya mazoea inaleta limitation ya nguvu za Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mara zote mtu ambaye hana mazoea ana intimacy na Mungu, ana ushirika wa kina na Mungu, anaenda kwa Mungu kwa kutetemeka. Mungu, hili neno ni la kwangu. Hata kama sio wewe, unasema Mungu nisaidie nisianguke kwenye hicho alichosema, nisiwe sehemu ya hicho. Baba nisaidie. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ukitaka utembee na Mungu, kuna moja ya eneo ambalo Mungu atalishughulikia ni eneo lako la mazoea. Ataondoa mazoea. Ondoa mazoea kwa watu, ondoa mazoea kwenye vitu. Kuna mtu utamwona ni ndugu yako, kuna mwingine utamwona ni rafiki yako. Kuna wengine mnafikiri mpo sawa kwa sababu ni ndugu yako. Ukimwangalia unasema huyu ni ndugu yangu, basi tuko sawa. Pastor ukimwangalia kwa sababu mnafanana naye umri, basi mpo sawa. Kuna mchungaji ukimwangalia unamwona wa kawaida, mbona mfupi? Kuna mwingine akiona mchungaji mfupi anacheka. Jamani, yani mchungaji yule ni mfupi. Mungu hatumii mtu kwa sababu ni mfupi au mrefu. Anatumia mtu kwa sababu amejitoa kwake. Sema amen. Ondoa mazoea. Ondoa mazoea ya vitu vya kawaida. Moja ya kitu ambacho nimegundua kwa nchi yetu ya Tanzania kina limit Mungu kutembea ni mazoea. Watu wamezoea watumishi wa Mungu. Wanaweza wakamjadili mtumishi wa Mungu wakamsema vibaya kama wanamsema mtu wa kawaida tu. Sometimes Mungu anawaangalia, ndio maana wengine wanakuta maisha yao ni magumu. Kwa nini magumu? Kwa sababu wanamsema mtu ambaye angewasaidia. Maandiko yanazungumza kuhusiana na Yesu, Marko sura 6. Yesu ameenda kijijini kwao, amefika Nazareti. Wakaanza kumchukulia poa. Wanaanza, huyu jamaa si ndio huyu alikuwa mwana wa seremala? Sura ya 6 Marko inazungumza. Huyu si mwana wa seremala, baba zake na mama zake na maumbu zake si wako hapa? Maandiko yanasema wakajikwaa kwake. Maandiko yanasema na Yesu akufanya muujiza wowote kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kama wewe ambavyo ukimwona rafiki yako unasema si ni rafiki yangu tu, si ni baba yangu tu yule, si tunashindaga wote, tunachezaga, tunaongeaga wote. Unaangalia, unachukulia mambo nini kawaida. That's why Mungu anashindwa kukugusa. Maandiko yanasema Yesu hakufanya muujiza wote kwao. Kwao alienda kwa ndugu zake. Mara nyingi moja ya kundi ambalo linakuwaga victim, linakosaga neema ya Mungu, ni wale ambao wanamjua mtu. Namjua sana, tumecheza naye tukiwa watoto. Yaani eti jamaa tu ghafla ameanza kutumiwa na Mungu, eti ameanza kuponya wagonjwa. Hatufanani. Hatufanani. Eti sasa hivi amekuwa tajiri. Jamaa huyu muongo bwana, amepata wapi utajiri? Mungu ndo anayefanikisha watu bwana. Sio watu wote tutafanikiwa sawa. Sio watu wote lazima tupambane kama ulivyopambana. Kuna mtu umepambana miaka 40 umepata utajiri. Kuna mwingine sio lazima afike miaka 40. Wangapi wananielewa? Kuna mwingine umekomaa umekuja kuoa ukiwa na miaka 35. Sio wote waoe na miaka 35. Wengine Mungu amewafanikisha mapema, waache waendelee mapema. Kuna mtu ananielewa? Hatufanani kibali tulicho nacho. Na ndio maana mimi naongea, wewe huongei. Umekaa unanisikiliza. Inaonyesha wazi hatufanani. Ukienda kwenye biashara, watu wanaofanya biashara watanipita. Wanafanya biashara kwa sababu Mungu amewaita kwenye hilo eneo. Sitaenda kule sokoni nianze kushindana nao. Kuna wengine Mungu amewaweka kuwa wanasiasa. Sitashindana nao kwenye eneo la siasa. Kila mmoja akae kwenye eneo lake. Acha kumsema mtu. Ukija kanisani kaa, sema Yesu niko hapa niguse. Ukienda sokoni nenda kanunue bidhaa, mwambie Bwana nipunguzie, niuzie vizuri. Umenielewa ninachoongea? Usiende pale kanisani kwenye sokoni unajidai sana mtumishi. Mimi ni mtumishi.
Naomba punguza bei, mimi ni mpakwa mafuta. Ukienda sokoni ongea vizuri, ongea we ni mteja. Ukienda kwa wanasiasa umewakuta wamekalia ofisi, unaenda kwa heshima, unaheshimu ofisi za watu. Bwana, nimekuja, ninahitaji 1 2 3, naomba unisaidie. Unanielewa ninachoongea? Kila mmoja aheshimu nafasi ya mwingine. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen. Sema amen. Ondoa mazoea. Ondoa nini? Mazoea. Mazoea yana create limitation and intimacy bring respect. Mahali popote ambapo pana mahusiano ya kina na Mungu panaleta heshima, na heshima ndo inamfanya Mungu ajitukuze. Kuna maeneo Mungu afanyi kitu kwa sababu amedharaulika, anaonekana wa kawaida. Tanzania ikitaka ianze kumuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, heshima irudi. Watanzania wanadharau. Tunamwamini Mungu Tanzania hii tuliopo sisi tutaleta heshima kwa Bwana. I'm telling you, heshima ya Bwana itakuwepo. Moja ya kitu ambacho nakiwaza ndani yangu, one day, one day Tanzania ijazwe na maarifa ya Mungu, ijazwe na neno la Mungu, ijazwe na nguvu za Mungu. Watu wanaposikia neno wasikia wanabadilika, watu wanaokoka, watu wanaponywa magonjwa. Na I'm telling you, the day is coming and the day is at hand. Siku imefika katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kutakaswa ni kutakaswa mbali na mazoea. Jambo la pili ni kutakaswa kutoka kwenye mifumo na tabia za kurithi katika maisha. Mifumo na tabia za kurithi. Kuna vitu ambavyo tumevirithi ambavyo vinamlimit Mungu kutembea. Kuna mtu ananielewa? Kuna tabia ambazo tumezirithi.